Sana Mheshimiwa Ali Kessy, endapo yupo Msekwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza mimi nampongeza sana Mheshimiwa Waziri ndugu Mkuchika kwa hii hasa TASAF imesaidia sana kusema kweli, na hivi itakuwa sasa ni 100%. Lakini Mheshimiwa Spika, nakumbuka kwamba mimi nitoa wazo kwamba kuna hali mbaya sana kwenye timu yetu ya wananchi Yanga. Mpaka juzi mgogoro, ndio maana Yanga sasa inashindwa hata kuchukua ubingwa kwa sababu hiyo hali ni mbaya kiuchumi. Na nikamshauri waziri kwamba akalishare waingize nayo katika mfuko wa TASAF, lakini naona kwenye randama hamna. Sasa sijui waziri anatufikiriaje sisi timu ya wananchi.
Mheshimiwa Waziri, swali muhimu sana hili. Yanga kuingizwa katika TASAF kuna mpango gani Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Spika, naomba nimjibu ndugu yangu Kessy hoja yake kama ifuatavyo. TASAF iko tofauti kidogo na wanachama wa Yanga. TASAF wanasaidiwa na mfuko maalum. Wanachama wa Yanga wanajisaidia wenyewe. Kwa hiyo mpaka mnyama anapigwa michango ya wanachama wenyewe.
Mheshimiwa Kessy kule Msekwa, una swali la nyongeza Mheshimiwa Ali Kessy?
Mheshimiwa Spika, yasizungumzia habari ya Simba kupigwa. Hali ya mwenendo wa Yanga sababu kweli ni mbaya. Mpaka juzi wamesikia mgogoro na mfadhili wenyewe nasikia kulipa mishahara imekuwa tatizo. Sasa hapa anasema michango ya Yanga. Michango ya Yanga Mheshimiwa Waziri haikidhi kabisa mishahara ya wachezaji wetu. Waingize Mheshimiwa Waziri, hali ni mbaya. Mfadhili mwenyewe unasikia juzi tu katoa mashati magumu magumu, wewe mwenyewe unafahamu. Hali ni mbaya. Mwenendo wa wachezaji hali ni mbaya. Mishahara yenyewe wanalalamika, hata usajili wenyewe ulikuwa sio mzuri. Mheshimiwa Waziri unafahamu hicho kitu. Kwa hiyo nakuomba kama nilivyokuomba mara ya kwanza, usiseme wanachama wanachangia, wanachama wako dhaifu hali.
Mheshimiwa Waziri, wabunge wamekuwa wakipiga kura hapa, wanaounga mkono hoja hii ni wengi kwamba Yanga waingizwe TASAF. Tunaomba majibu yako Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimtoe hofu ndugu yangu Kessy. Unajua kwenye mambo ya ushindani ya timu huchukui mchele ukamwaga mbele ya kuku. Sasa wanaosikiliza hapa ni wanachama na wasiokuwa wanachama. Kwa hiyo ya mambo ya undani ya klabu hatuyasemi, lakini kikubwa ni kwamba hakuna mchezaji aliyekimbia, na tulipoona yule Morrison wanataka kumvizia vizia watu fulani, tukamsajili saa hiyo hiyo. Walipotaka kumfuatilia Shishimbi tukamsajili saa hiyo hiyo. Sasa subirini dirisha dogo, maana mchezaji ukimwona anasajiliwa dirisha dogo anatisha, kama tulivyomsajili Morrison dirisha dogo le. Lakini labda niseme tukiondoa haya ya utani wetu wa Simba na Yanga, nataka niwatoe mashaka wanachama wa Yanga. Mwezi Mei, mwezi ujao, tutafanya mkutano mkuu wa kufanya mabadiliko makubwa ya katiba ya Yanga, tuuze hisa kwa watu wamiliki klabu ya Yanga, lakini hatutafanya makosa ya waliofanya watu fulani kumrundikia mtu mmoja hisa zote. Kwa hiyo pamoja na kwamba wale wamekwenda kwenye kampuni, lakini mmiliki wa klabu ile sasa hivi ni huyu mmoja. Wale jamaa wale tuliowafunga juzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Kwa kweli Mheshimiwa Mkuchika lazima tukupongeze. Maana juzi ulipotufunga bwana, ulituweza, hatuna la kusema.